Bwana, muache mimi nisifu Ruto. Asanteni sana. Nimesikia wengine wanasema tawe. Mtasema tawe, na hiyo tawe mimi naelewa sana, ni ya huko kwetu. Tawe ni kumaanisha hapana. Mtasema tu hapana, hii regime ikuje, ingine ikuje tena msema hapana. Na mnazeeka tena mzee, wajukuu wajukuu pia na warithi tena hapana. What are you doing to change the situation? Don't blame the situation. Solve the situation. Kama nyinyi mmekaa hapa wanabunge, hamuna chama, hamuna political vehicle. Sasa saa hii tumeachia Gachagua, Matiang'i Natembeya ndio ako na vyama na Kalonzo. Hii maoni mnatoa hapa ni maoni mazuri sana, lakini tutafanya hayo maoni kama sisi wenyewe tuko na adabu na nidhamu. Lakini kama sisi wenyewe hatuna adabu na nidhamu, hii maoni tabakingi tu hapa tu, tutakuwa tu tunashibisha tu watu wa media tu na maneno mingi. Ndio kwa maana mimi kama Isa nikiwaangalia hapa kama my fellow Sangwenyas, mimi niliamua kusema wacha kila mtu afanye mambo zake. Na mimi nasemanga hapa, hii maneno yote tunaongea hapa ni mzuri. Tunaongea asubuhi mpaka jioni, tunaenda tunalala, tunarudi, tunaongea, tunarudi, tuna. Let me tell you one thing. Kenya is a republic. Kuna umaiona kuna nchi zinaitwanga a state like a state of Qatar. Kenya is a republic. Is a capitalist republic. Sitting on the foundation of capitalism. Uganda is a republic sitting on a foundation of communism, but again is a capitalist nation. Tanzania is a republic. In fact, is a united republic. Imekalia kwa foundation ya socialist, but it is a capitalist. But in Kenya, it is pure capitalist, sitting on the foundation of capitalism. Kwa hivyo, kama mnataka kubadilisha nchi hii na mko hapa na hii maoni yenu na technocrats yenyu na hii kizungu yenyu yote na hamuna mikakati, bwana, muache mimi nisifu Ruto. Asanteni sana. Nimesikia wengine wanasema tawe. Mtasema tawe, na hiyo tawe mimi naelewa sana, ni ya huko kwetu. Tawe ni kumaanisha hapana. Mtasema tu hapana, hii regime ikuje, ingine ikuje tena msema hapana. Na mnazeeka tena mzee, wajukuu wajukuu pia na warithi tena hapana. What are you doing to change the situation? Don't blame the situation. Solve the situation. Kama nyinyi mmekaa hapa wanabunge, hamuna chama, hamuna political vehicle. Sasa saa hii tumeachia Gachagua, Matiang'i Natembeya ndio ako na vyama na Kalonzo. Unasikia? Stop heckling bwana, kindly. Let me speak my mind, you will come here and speak. Unajua hii bunge la mwananchi imepewa heshima sana because of decorum. Hata niliona siku ingine pale kwa nini kwa YouTube watu wanasema na hii bunge inakuanga mzuri, hata watu wa serikali wanatoa maoni, hata mtu ajelewi pia anatoa maoni. Hata LGBTQ alikuwa anatoa hapa maoni siku ingine kama wamevaa vitadi zao. So kwa hivyo tuheshimu. Nilikuwa kwa jambo la kusema kwamba if you don't have a political vehicle, you don't have what we, hamuna kisu na slasher na maspana na toolbox ya kufix hii nchi, mwache Isa asifu Ruto. Let me do what I can. Because sisi wenyewe hatujielewi. Sasa tumachua responsibility watu wengine. And that's why for the first time in history nimeona bunge la mwananchi tumesema ile dialogue yenye iko pale lazima watu wa jua kali wa Kariobangi, Mathare, wafanyibiashara wa hapa Nyamakima, sisi bunge la mwananchi, all parameters and diversities across the nation wakuje pamoja watoe maoni yao. Hivyo ndio tumesikizana na hiyo ni mzuri kabisa. Kwa hivyo kama mnataka kutoa Ruto ambao ni mtu yangu na kidemokrasia inakubalika, maana mkimtoa kidemokrasia lazima aheshimu katiba, atatoka. Lakini je, mtatoa Ruto kama nyinyi wenyewe mko mipangoless, hamuna chama? Mumachia Kalonzo ndiye ako na chama, mumachia Eugene Wamalwa ndiye ako na chama, Mumeachia nani wa Munyoro ndiye ako na chama. Mta negotiate na nini? Ikifika pale juu itakuwa nyinyi sasa mwende muombe matiketi za kusimama. Kusema kweli, what will you be doing? You will be doing zero work. Alafu nyinyi pia mnataka tena mimi Isa pia niingie kwa zero work. Mimi siingii zero work. That's why nimesema kama nyinyi hamjajipanga, wacha mimi nijipange mapema. Na mimi nimeshikilia nini? UDA, the ruling party. Na hapo mimi ndio niko. So kwa hivyo sisi wenyewe lazima tukae chini, tujifikirie, tuseme kama tunataka mabadiliko, Mkikuyu aachane na nani? Na Gachagua. Mjaluo aachane na nani? Na Raila. Watu ambao mimi najua wako very liberal ni wakisimama hapa wakisema ukweli yao ni Waluhya. Kusema kweli, hao ni watu wazuri sana. Wakati Musalia aliingia kwa serikali walimwambia enda tu, sisi tuko hapa tunafanya zetu. Lakini kusema kweli, saa hii Mjaluo anafurahia hii serikali because Raila ako ndani. Mkikuyu anapinga hii serikali because Gachagua yuko. Munini Mkamba anapinga hii serikali juu nani Kalonzo wao hajaingia, akiingia watageuka tu. So kwa hivyo you are still doing zero work. Hiyo ndio ukweli hamtaki kusikia. Hiyo ndio ukweli. Na ukitaka kujua hapa nimesema ukweli. Ukitaka kujua nimesema ukweli. Nimetaja hapa Waluhya na Waluhya wanajua hiyo ni ukweli wakanyamaza. Lakini venye nimetaja kwa Kalonzo watu wake wanajua ni uongo. Wao wataingia ndani, saa zile anaingia wameipinga. Kalonzo akiingia kwa hii serikali, Mkamba ataingia ndani. Na kama unanipinga hapa, chukua chama cha ODM uende usimame gavana Kitui 2027. Kama unanipinga hapa, chukua UDA ama ODM uende Kitui ama Machakos, usimame bila Wiper, tuone kama utapata hiyo kura. Mr. Speaker, with the respect of time, mimi sina mengi. Unajua watu nakujanga kuwapasha ukweli na wataki ukweli. Wacha nipunguze ukweli leo, tutakuja kuwamalizia tena.